Sasa
One area nje.
It's okay, we'll talk about it. Okay. It's okay. Is the framing okay? So thank you very much, my director. Good afternoon, viewers. Tunatumai mnaendelea kuwa na jioni njema. It's a very beautiful Sunday and coming to you live from here Kapsokwony at Guest House Hotel. Yeah, maybe you are around Kapsokwony, unatafuta pahali pa kunywa chai, unaona venye weather size inakaa, kuna kibaridi sana. You can always come here at a Guest House Kapsokwony, pata kikombe chako cha chai. They always wako pia na chakula nzuri sana. Ukifika hapa they serve so nice food. Na nimekaa hapa na wazee, nimepata wakikunywa chai, na mzee Muyei alikuwa anachapa kisojeta hapo, atatuambia ilikuwa namna gani, but that's what happens here at a guest house. So karibuni sana, welcome. And today, as you can see, I'm not alone. I have two gentlemen here, ni wazee na si wageni sana. I believe most of you mnawatambua, lakini kwa manufaa ya wale ambao labda ni wageni, ni mara yao ya kwanza kuwaona, nitakuwa nikiwatambulisha, alafu baadaye tuzungumzie masuala ambayo yanaweza kujiri hapa maeneo ya Mt Elgon. What is happening in Mt Elgon, the state of affairs in Mt Elgon. Recently hapa Kapsokwony tumekuwa na very many activities in Mt Elgon, na siku ya leo nimeweza kubahatika kuwa na wazee hapa na watakuwa wakitueleza kwa mapana na marefu jinsi ambavyo labda mambo ya Mt Elgon inazidi kuendelea. Upande wangu nafikiri nitaanza na upande wangu wa kushoto na atajitambulisha. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Diwani Pius Muyei. Natoka ward ya Kaptama, location ya Kongit.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana hapa ndani ya Mzima Wells Studios.
Asante sana, asante sana kwa kunikaribisha.
Yeah, asante. On my yeah.
Right.
Yes, on my right.
Asante sana
Yeah.
Wazima Wells, eh? Yeah, kwa majina mi naitwa Kanali mstaafu Cheretwei Simotwo.
Yes. Yeah.
Mimi zaidi ni mkaaji wa Chepkitale location, lakini mara mingi pia nakuja kupunga hewa hapa katika hii hoteli ya Kapsokwony Guest House, na ninashukuru kumpata huyu kijana chipukizi Mzima Wells, akaniambia tuongee moja mbili kuhusu mambo ambayo yanaendelea mlima hii yetu na pia katika taifa letu la Kenya.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana, asante sana. On my right niko na retired canon and a retired councillor. So hapa mjue kwamba mambo ambayo yatakuwa yakijiri ni mambo ambayo ni ya kweli, na pia because these are experienced men, na hapa nikiwa Gen Z nitahakikisha kwamba nawakilisha vizuri. Acha tutakuwa tunauliza hao wazee maswali waweze kutujibu na waweze kutueleza jinsi ambavyo labda mambo imeweza kuwa. Mzee Pius Muyei, nadhani tutaanza na wewe na wiki hii pia tumeweza kuwa na mambo mengi ambayo yameweza kujiri Mt Elgon, na recently, na nafikiri nitaanza na ile event kabisa ambayo iliweza kuhappen hapa maeneo ya Kapsokwony. Tuliweza kuwa na County Government of Bungoma iliweza kutuletea mradi wa choo ambayo ni ya public, a very beautiful structure hapa, na tukaweza kupata viongozi. Tulikuwa na yule ambaye ni CECM wa barabara Boniche Street, baadaye pia tukakuwa na mwakilishaji wadi wa Elgon Ward, mahali ambapo mkutano huo ulikuwa ukifanyikia, na tuliona mambo mengi yaliweza kujiri. Niliweza kusikia ambayo ni MC aliongea, wewe pia uliweza kuongea kwa mkutano hiyo, ukatupatia pale, ukapatia wananchi some direction, na nafikiri ilikuwa namna gani, na labda matarajio yako, na labda what were you expecting from that meeting?
Kwanza asante sana kwa hilo swali. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika mlima huu. Unajua serikali ni mbili, kuna national government na kuna county government. So hivi karibuni county government walikuja kufungua lile choo kubwa ambalo liko katika soko. Na unajua kuna kitu ambayo inaitwa public participation.
Wakati watu wanapatiwa nafasi kuchagua ni miradi gani ambayo wanataka. Wakati ule nadhania ilifanywa na watu wa Kapsokwony Town, haswa wafanyabiashara, walisema shida yao kubwa katika soko ya Kapsokwony ni kutokuwa na choo ya public, na wakaweka kama mradi, kama priority yao. Kwa hivyo county government ikatuma waziri husika wa barabara na ujenzi nadhania, Mheshimiwa Boni Chenge, na tukawa pale kwenda kushuhudia kufunguliwa kwa hiyo choo. Pia nilishukuru county government kwa miradi ambayo imetekeleza ikiwa ni pamoja na vyoo, na pia nikatoa hoja yangu ya kwamba pia sisi kama wenyeji wa Mlima Elgon tunahitaji pia miradi mbalimbali na sio tu mambo ya vyoo, ijapokuwa vyoo pia ilikuwa ni muhimu sana kwa mambo ya afya. Lakini pia nikawaeleza kwamba ipo haja ya kuweka miradi kama ya barabara. Kuna barabara ya Kapsokwony hapa ambayo ilikuwa imeanzishwa katika mji wa Kapsokwony na governor katika awamu ile ya uongozi yake ya kwanza, lakini hiyo tukapatiwa 1 kilometer.
Ndio.
So ile awamu ya kwanza na hata hiyo haikukamilika.
Ile awamu ya kwanza Governor Lusaka. Ndio.
Kwa hivyo tukawaeleza next time wanapokuja waongelee hiyo mambo ya barabara, na tulipatiana mambo yetu, nadhani imefika kwa governor, ili wakati mwingine ionekane wanakuja kufungua miradi mbalimbali, kwa sababu wakizingatia mambo ya vyoo, unajua sasa attitude ya watu ya Mount Elgon, unaona kama county government inajihusisha kwa miradi ya kufungua vyoo.
Ndio. In fact wananchi walicomplain sana pale kwa social media, nilisikia wananchi wakisema watu wa Kapsokwony, watu wa Mount Elgon, kwani tulikosea Mungu wapi? Kwa sababu kwengine labda miradi ambayo labda ni kama barabara, daraja zinafunguliwa, lakini hapa maeneo ya Mlima Elgon, jameni, watu wanasema vyoo ndio vinafunguliwa na county government. Nafikiri kwa tutaendelea tukiendelea pia on our right Canon pia labda tuliweza kuwa na the same event.
Yeah, sawa sawa.
What was your expectation na labda matarajio yako ilikuwa yapi?
Bas, asante sana. Kwanza mimi nataka kuwapeleka ile inaitwa memory lane.
Yeah.
Gavana Lusaka mimi nilikuwa na yeye mlima hii tukichapa siasa. Mimi nikiwa ndani ya Ford Kenya. Of course Gavana Lusaka ni mkubwa wangu ya chama. Tulianza kule Kaboywa hiyo siku nakumbuka tulipofika Chemngaisus, mimi nilipata muda kidogo ya kuongea kwa niaba ya wananchi hapa town. And kama mtu anaweza kumbuka, mimi mwenyewe niliuliza kwamba mimi ni mwanabiashara, hiyo ni ya kitu ya kwanza. Na kuwa katika biashara hii ya Kapsokwony, changamoto ilikuwa ni mahali watu wanajisaidia. Haswa ile yangu moja ambayo nimejenga pale iko na pressure because watu huwezi kuzuia mtu.
Ndio.
So mimi hapo kabisa, kama tungekuwa na ile mnaita recording ya pale Chemngaisus tukiwa na Gavana Lusaka tukiomba kura, mimi nilimueleza kabisa kwamba tunaomba kitu ya kwanza tupate mahali watu wanajisaidia hapa Kapsokwony.
Yeah. Yes. Ndio.
Nilikuwa nimekaa mpaka nimesema itafika lini, lakini wakati walianza tulifurahi. Na pia kuna wakati niliweka mjadala katika social media inaitwa Tulwop Konya ID, ambaye tuliongea kuhusu ya choo na usafi Kapsokwony.
Ndio. Yeah. Ndio.
It was a huge debate, ilichukua almost the whole day, usiku yote tukiongea juu ya choo.
Na ikatrend sana Facebook kila pahali.
Na ili trend kila mahali, na hata juzi walipokuwa wanafungua hii choo, nakumbuka Waziri Boni aliongea kuhusu mambo kwamba ilikuwa kwa ma Facebook.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nadhani hiyo ni hatua mzuri, hiyo ni afya na ni muhimu.
Yeah. Yeah.
Hapo hapo tumeongea kuhusu maneno ya planning ya hii town ambaye ni muhimu pia. So vile Councillor Muyei amesema ni kwamba we now want tangible projects that will be able to impact on the lives of the people of Kapsokwony and its environs.
Yeah.
Haswa kama hii barabara ya Ring Road, I think is a very critical requirement.
Tuje kwa maneno ya namna sewerage system itakuwa is a very very critical, na plan ya hii town, mimi kusema ukweli is a factor ambaye bado tutaomba kwa unyenyekevu Governor Lusaka aongee na waziri wake wa mipango ya miji, tuone kwamba plan ya Kapsokwony inatekelezwa haraka iwezekanavyo. We want even kama hakuna pesa tuwe na plan.
Yeah.
I think that's planning will not require smaller money.
Yeah.
Lakini wakati ya kutimiza lazima ipangiwe. So as a long term project. So yes, hiyo project ndio imekuja, tunashukuru, but we want more projects in Kapsokwony town kulingana na vile pesa inakuja kutoka Nairobi.
Yeah. Yes.
Asante.
Okay, nafikiri Muyei pia.
Nadhania nitaongeza jambo lingine.
Yes.
Wajua hii town kwa sasa mambo ya mataa hatuna.
Yeah. Yeah.
Hata ile county government ilikuwa imeweka hapo awali haifanyi.
Yeah. Yes.
Na wakati ule nakumbuka tuliomba na wananchi walisema ipo haja ya kuwa na mataa ili wamama ambao wanauza mboga na wanabiashara wafaidike, na pia itasaidia kwa mambo ya usalama, kwa sababu kuna wizi ambayo inatokea wakati wa usiku.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na mimi nashangaa pia county government tangu hiyo taa kubwa isime hakuna mtu ambaye amerudi kuja kuangalia.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii kwa rai serikali ya county government iweke mataa katika hii town.
Ndio. Yeah.
Na vile vile mwenzangu amesema mambo ya barabara.
Yeah.
Wakaaji wengi wa Mount Elgon ni wakulima, na mabarabara ya kuelekea mahali hawa watu wako ni mbaya.
Yeah.
So tunaomba gavana wetu Lusaka, najua kuna watu ambao wametembea na wanaelewa, na pia watu walisema kuna mambo ya bridges na mambo mengine.
Yeah. Yes. In fact, on the same note ukitaja niliona yule ambaye ni mwakilishaji wadi wa hapa Elgon Ward Bwana Ngomata alisema ile bridge ya Kaberwa Buga nafikiri tayari walikuwa wanaishughulikia, lakini kuna wanasema in this financial year Chepkarai Raphael Kamtiong Bridge yafaa ishughulikiwe. Sijui wewe unasemaje kuhusu hayo?
Wajua sasa hiyo ni mambo ya Elgon Ward na mimi natoka Kaptama Ward.
Yeah. Yes. Kaptama Ward, yes.
Kuna hii barabara ya kuanzia Kona Tatu mpaka kule Kongit ielekee mpaka kwa mashambani.
Yeah. Yes. Yeah.
Inasemekana hiyo barabara ni ya national government, lakini imechukua muda mrefu sana kurekebisha hiyo barabara.
Government, yeah. Yeah.
Na unajua watu wengi ambao ni wakulima ambaye hata wanaleta mazao yao hapa Kapsokwony, kwa hivi sasa hiyo barabara haipitiki.
Yeah. Yeah.
Na kama national government haiwezi kufanya na county government ina uwezo, mimi naona wangetusaidia, kwa sababu kwa sasa ni mbovu kabisa na haipitiki na watu wengi wanateseka.
Yeah. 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 Ndio.
Kwa hivyo mipango ambaye kanali mstaafu amesema ni muhimu sana kwa mpangilio ya maendeleo ya jiji.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vile manyumba imejengwa hapa, wewe unaona vile iko, hata barabara ya kufikia watu wengine ni mbaya.
Yeah.
So unless something is done, it is going to be a disaster, a crisis in future.
Yeah. Yeah. Yeah.
And we need the county government to come in and plan this town, including the sewerage, including mambo ya inaitwa nini, mahali maji ina
Yeah. Yeah. Drainage. Yeah.
drainage system.
Yeah.
Hii tunahitaji.
Yeah.
So na county government inahusika moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hivyo wanapofanya hivyo itakuwa ni sawa.
Yeah.
Na jambo lingine unaona, upgrading ya hii town ipandishwe ndio ya attract donor funding.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona sasa kama miji ya Webuye imekuwa municipality, miji wa Kimilili, hata Chwele, miji wa Bungoma yenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka sasa katika Mount Elgon tuko na hii town na tuko na ile town ya Cheptais.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo ikipandishwa, World Bank wanaweza kuingia na kutusaidia.
Yeah.
So mimi naomba serikali yetu wafanye hivyo, kwa sababu population ambayo iko Kapsokwony town ni kubwa kwa sasa, na tunahitaji county government ipandishe Kapsokwony iwe mji kubwa ili wafaidike na hiyo pesa ya World Bank na donors wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa sawa, hapo nimeona umezungumzia labda ile utendakazi wa national government and county government kuhakikisha kwamba labda hizi barabara zinatengezwa. Tuko na back to Mount Elgon, na ni kitu ambayo pia it arised ile mkutano ambayo ilifanyika hapa Kapsokwony, barabara ya Maeni Kimilili Road ambayo imezungumziwa sana. Tulikuwa pia na yule ambaye ni waziri wa barabara, na nakumbuka akasema yeye angepatiwa tu ile nafasi, na wananchi pia unajua wanajiuliza nafasi gani tayari wewe ni kiongozi, tulikupigia labda tulipigia Lusaka kura ukateuliwa na tunatarajia kufanyiwa kazi, lakini akataja na akasema kwamba wako na ile conflict na mambo ya national government kwa ile labda kutengeneza ile barabara ya Kimilili Kapsokwony. Na nitakuja kwako Kanali retired na uweze kutueleza labda wewe kama mkaaji wa Mount Elgon, matamshi haya ya ambaye ni anazungumzia, tunamzungumzia Bonny Chestit ambaye anamwakilisha Governor Lusaka mambo ya barabara Bungoma County, na akataja ingekuwa ya miezi 6 ingeshughulikiwa, lakini wanapata kizungumkuti. Na nadhani pia MCA Elgon Ward aliweza kutaja na akasema kwamba mbunge wa Mlima Elgon ni kati ya watu ambao wanazuia barabara hii kufanyika. Sijui matamshi hayo kwako unachukulia namna gani kabla sijarejea kwake retired councillor.
Thank you. Nadhani hapo kusema ukweli mimi nilipata hiyo maneno kwa masikitiko sana. Na hii ndugu yangu mwandishi wa habari, ni kwamba inatupeleka ile inaitwa the conflict between national na county government. Remember, kumekuwa na maneno ya hii pesa ya KeRRA, sijui pesa inaitwa fuel levy ambaye serikali kuu imesema imekaa nayo na governors wanasema ikuje huku Bungoma. So kusema kweli vile CEC waziri wa barabara alisema mikono yake imekamatwa, ni kwamba haruhusiwi hii barabara kwa sababu class ya hiyo barabara iko kwa mikono ya national government. Na kusema kwamba Mheshimiwa Kapondi ndiye amekuwa kizingiti. Sisi hapa tumefanya hata demonstrations tukisema hii maneno hii barabara itengenezwe. Alionekana na kusema kwamba tuendelee kuchoma na tuchome kabisa, na hata akasema hata tupande kila kitu, ndizi na kila kitu.
Ndizi, viazi,
So hiyo kusema kweli sisi tunaona ni madharau, kwa sababu pesa ambayo inatakana kuwekwa kwa hiyo barabara inatoka kwa KeRRA ama KURA, I think Kenya inaitwa Kenya Rural Roads Authority.
ndio. National Highway Rural Roads Authority.
Na mara mingi tumekuwa tukiona kuwa na hiyo mchezo mchezo. Hii barabara imekuwa mara sijui ifanywe na national government, mara county government, but from the records this is a national government road and it must be handled by the national government. Na tunaomba hivi, pesa ambazo governors wanauliza kuhusu KeRRA, tunaomba Mheshimiwa Rais ambaye pia ameongelea kuhusu hii jambo, hii pesa ya KeRRA ikuje kwa county government ili county government wafanye hiyo kazi. Ya mwisho ni kwamba inasikitisha vile mwakilishi wetu MC hapa alisema kwamba mheshimiwa wetu ambaye anatakana kutetea mambo yetu ndio pia changamoto katika maendeleo mlima hii. So honestly, what kind of leadership is that? Kama ameshindwa kufanya kazi, aachane na sisi, tuchague mtu mwingine 2027 ili maendeleo ikue, because we cannot continue kuzunguka na jambo moja miaka nenda miaka rudi. Hii barabara tangu wakati ya waziri alikuwa anaitwa
Macharia,
Kamau na yeye walifanya hii kazi, haikukamilika. You can imagine it's now almost 15 years down the line. This road is actually I would call it an eyesore kwa sisi watu ya Mount Elgon. Imalizwe hii barabara haraka. Hata Mheshimiwa Rais mahali uliko, hii barabara
In fact, Mheshimiwa Rais alikuja hapa maeneo
imekuwa changamoto.
Ndio.
Akuja amalize hii kitu ili tusahau hii maneno kabisa.
Ndio.
Yes.
Sasa nitarudi kwako Bwana Pius Muyei. Barabara hii na Bwana Ngomat George aliweza kusema kwamba hata yeye hawezi kulala kwake baada ya kusema matamshi hayo. Unajua wewe kama mwananchi raia wa maeneo Mount Elgon umekuwa kiongozi wa awali, retired councillor, na sijui kama ulisikia hiyo statement ya Bwana Ngomat akisema hata inakuwa vigumu yeye baada Kusema matamshi haya kwa sababu walikuweko pale maeneo ya waliitwa na Rais Eldoret, na akasema kati ya watu ambao wameweza kuzuia barabara hii kuweza kutengenezwa ni mbunge wa Mlima Elgon, na akasema matamshi haya yatamzuia huenda kulala nyumbani kwake. Una yapi kuhusiana na haya?
Kwanza waje nikurejeshe nyuma kidogo kuhusiana na hii barabara kabla sijakuja ya matamshi ya mwakilishi wa Elgon Ward.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka vizuri rais mwenyewe alikuja na akaongea mbele ya halaiki ya watu hapa Kapsokwony, na akasema kwa muda wa miezi 2 hii barabara itakuwa imekamilika, na anaenda kutuma waziri husika, wakati ule alikuwa Mheshimiwa Murkomen.
Ndio. Murkomen, ndio. Waziri wa masuala ya usalama ya kindani sasa.
Na alipokea makofi na watu walimshangilia sana na watu walikuwa na furaha.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nasikitika kusema mpaka sasa hii barabara haijakamilika. Pili, juzi wakati nilikuwa napitia mambo ya bajeti, sikuwa na hii barabara kama iko ndani.
Yeah.
Yes.
Na kwa hivyo hii barabara imetumiwa kwa njia mbaya.
Yeah.
Na unaona sasa kiongozi wa taifa kuja kutanganya watu sio vizuri. Na mimi najua yeye mwenyewe atakuja kukamilisha, kwa sababu hata hii maneno itamfikia na kilia watu. Hii ni barabara kiungo muhimu sana kwa sehemu hii, kwa sababu inaunganisha hapa na dunia ingine, sehemu ya Kimilili.
Ndio.
Wanabiashara wengi kama rafiki wangu retired colonel, bidhaa ambayo inaletwa hapa kwa kuuzwa inatoka sehemu ya Kimilili, na hivi sasa haipitiki.
Yeah. Ndio.
Correct.
Na nimeambiwa kwa umbali, lakini sija confirm, huenda rais atakuja hivi karibuni, na nadhania ajenda moja itakuwa ni mambo ya hii barabara.
Ndio.
Kuhusiana na matamshi ya George, unajua wao mwakilishi wa Elgon Ward, wao ndio walikuwa kule kwa rais, na akasema kama ninasema uongo, wale ambao walikuwa kule wanaweza kuthibitisha, na akataja hata governor wetu
Ndio. Yeah, ndio. Na zaidi ya MCS 45, yes. Yeah. Yeah. Ndio. Governor wa Bungoma 45 MCS, speaker, ndio.
wa Bungoma. Na kama ni hivi ile George alisema, ni sikitiko kubwa sana kwa mtu ambaye tunamheshimu kama mjumbe wetu kusema maneno kama haya na kukwamisha maendeleo, kwa sababu hiyo ni maendeleo, na yeye amechaguliwa kuwakilisha watu wote, licha ya yule alikupigia na yule hata hakupigia kura.
Ndio. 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 Ndio.
Juzi rais alienda Homa Bay, sehemu ya Kisumu, na unajua hiyo sehemu watu hawakumpigia kura, na kama anachukulia kwamba labda watu ya Kapsokwony hawakumpigia kura, pia sisi tulikuwa na haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale ambao kukataa wana haki ya kimsingi kidemokrasia, na hiyo iko katika katiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wote hawawezi lakini wakati umechukua kiti, umepatiwa mamlaka, uhudumia watu wote bila ubaguzi.
Ndio. Ndio.
Hiyo matamshi ni mbaya sana. Yani hiyo kama kweli alisema hivyo, na George alikuwa na confidence, aliongea akiwa na uhakika.
Yeah. Ndio.
Unaona?
Yeah.
So sisi pia tunachukulia hiyo maneno kuwa ya ukweli, kwa sababu George alisema na akasema madiwani MCS wote 45 tulikuwa pale.
Ndio. Ndio.
Lusaka pia alikuwa pale.
Alikuwepo senator wa jimbo la Bungoma, deputy governor alikuwepo.
So mimi nataka sasa mjumbe kwa wakati huu mahali anasikiza athibitishe ama akane kwamba yeye alisema ama hakusema.
Ndio. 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 Akusema ndio.
Kwa sababu hiyo ni matamshi mbaya ambayo hata sisi tunaweza kuchukua sheria, tunaweza kuchukua hatua ya kisheria kumshtaki kwa matamshi kama haya
Ndio. Ndio.
For sabotage.
Ndio. Yeah.
for sabotaging development yeah.
The development of the people Mm.
Kwa sababu hiyo ni matamshi ilikuwa ni mbaya sana.
Yeah.
Kwa hivyo watu wanahitaji barabara.
Mm.
Pia kuna changamoto ya maji.
Yeah.
Kuna sehemu hata haswa hii town Watu wengi hawana maji, na hata kule nyumbani kuna wala watu hawana.
Yeah. Na labda utazungumzia kwa mapana ile swala la maji, kwa sababu remember Mount Elgon pia ndio water catchment area ya sehemu nyingi hapa Bungoma. Tuko na Koika, tumeisikia ile upande ya Kopsiro, na pia tumesikia ingine sehemu ya Koboyo ambayo labda yafai kuja iserve watu wa Mount. Na kwa sasa before we get to that lazima pia kwa sasa watu wa survive. What is the future na mambo ya maji hapa Mlima Elgon?
Kweli Mount Elgon is a catchment area, ni chanzo ya maji wa milima ambaye ni ya chanzo ya maji na maji hayo yanateremka kuanzia milimani hadi kule chini.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya kidogo watu wengi hawajafaidika kwa mambo ya maji licha ya hii mlima kuwa chanzo ya maji.
Ndio.
Tuna miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa baina ya serikali ya Korea na serikali, ushirikiano ya serikali ya Korea na serikali ya Kenya. Kuna ile inaitwa miradi ya Koika 1 sehemu ya Kopsiro, na kuna Koika 2. Nadhani hiyo imekwisha kamilika.
Ndio.
Alafu kuna Koika 3 ambaye miradi ambayo inataka kuanzishwa na tayari serikali ya Korea imeapprove. Hiyo ilitakana ianze hivi karibuni mwaka huu 2025. Na nadhania niliuliza engineer mmoja ambaye anafanya kule na akasema wako na malizia kule Nairobi, kuna vitu ambao wako na malizia. So la muhimu zaidi ni kwamba wakati wanapoanzisha hiyo miradi kama hiyo, wenyeji mahali maji inatoka, wao watu wa kwanza wahudumiwa
Ndio.
wapate maji, kisha baadaye wale wengine wanapata maji, kwa sababu unajua maji ni public na huwezi kataza mtu, ni kama barabara kama nini, hata stima huwezi.
Ndio. Yeah. Ndio. Kama yeah. But it's a basic need.
Kwa hivyo, lakini la muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya maji ambayo inakuja inafaidi wenyeji kabla wale wenzetu hawaja nini.
Yeah. Yeah, kwanza wale wengine waweze kufaidika.
Lakini hatusemi hawakunywi, lakini tunasema wenyeji kwanza, kisha wale baadaye.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. On the same issue of water hapa maji maeneo ya labda Mount Elgon, we kama mfanyibiashara wa hapa town, hii issue ya maji imekuwa issue sana hapa maeneo ya Mlima Elgon. Labda kama labda mwanabiashara na mkaaji hapo, ungependelea labda issue ya maji iweze ifanywe namna gani labda ndio wakaaji waweze kupata maji?
Asante sana. Mambo ya maji kusema ukweli ni jambo ambayo imetusumbua sana tangu nikuja hapa kwa hii biashara, because nimekuwa Kapsokwony sasa karibu miaka 20.
Ndio. Ndio.
Maji kufika hata ghorofa juu, especially hata wale watu wako kwa radio huko juu, hakuna maji imewahi kuwa kufika huko.
Ndio.
Sababu ambayo mimi nimekuja kuona ni kwamba pia hii support to ile inaitwa Elgon East Water Supply ambaye sasa ndio inatuhudumia sisi maji kidogo imekuwa chini, na ningeomba kwamba wakati tunaongojea ile mambo ya KOICA ikipangwa, County Government of Bungoma ifanye kazi na Elgon West pamoja na wale ile inaitwa Rural Water Agencies ambayo zinafanyika hapa Mlima Elgon, ya Mlima ya Elgon ya Kaptama, ili waweze ku revamp ile ma projects ya maji ambayo ziko zinaendelea ili tuweze kupata maji.
Yeah. Yeah.
Lakini utakuta kwamba kuna utepetevu, mambo ya corruption pia imesemekana inaendelea, pesa kidogo ikipatikana haitumiki vile inatakikana. And therefore I'm calling on the minister ambaye anahusika na maneno ya maji ya Bungoma County kuja Kapsokwony, ongea na Water Users Associations, support na kuonyesha kwamba ile pesa kidogo ambaye sisi kama wakaaji ambaye tunakunywa maji na kulipa kitu kidogo, wanapata ile support ili waweze kuexpand na kusupport maji, flow ya maji. As we speak now, vile tunaongea, kuna matangi ambayo iko pale Kaberwa kwa forest. Hiyo matangi inamwaga maji, maji imejaa kwa matangi, lakini ile mabomba ambayo imetumika ni mabomba ndogo ndogo. I think that one should not even wait for KOICA 3. Hiyo ifanywe na county government, walete mabomba kubwa kubwa, itoe maji kutoka kwa hizo matangi, ilete katika soko hii yetu ya Kapsokwony ili tuweze kupata maji kwa usawa na kwa uzuri. Ya mwisho, mambo ya KOICA.
KOICA lazima, I hope tuliongea kwa maneno wakati ya public participation, mahali tutachota maji, mahali itafungwa maji, tuwe na mabomba ambayo inaleta maji raw water kwa wananchi, alafu ile inaenda mahali itakuwa itasafishwa. Hii raw water ambayo haijasafishwa itasaidia hata maneno ya irrigation, ili watu wapate kupata fedha mkononi. Isupport watu kutokea Chepkwea huko, we expect wa Chepkwea wamepata maji ile raw water, wanaweka ma irrigation zao, ile inaitwa hii program ya FLLoCA, yani responding to climate change. Response to climate change is very critical through KOICA can be able to support plus injection from the county government so that we can be able to get clean water, na pia maji ambaye wakaaji ya sehemu hiyo waweze kupata ile maji ambayo bado inatoka kwa mto na iweze kuwasaidia kufanya kazi mingi. Ndio tusing'ang'anie maji ambayo imeoshwa tena ikitaka iende irrigation. And I think that has been the problem. Tunang'ang'ania maji ambayo imeoshwa, tunataka iwe irrigation na iwe pia maneno maji ya kutumia. Hapo lazima tunaomba wale wanahusika waweze kuweka line mbili, the raw water for irrigation na hiyo ingine ambayo inaenda kuoshwa.
Sawa sawa. Aha, now we delve on the issue of markets, masoko hapa maeneo ya Mlima Elgon na niliweza ile mkutano mara ya mwisho tuliweza ona rais alikuja maeneo ya Cheptais akapromise watu wa Cheptais soko ya milioni 350, watu wa Kipsigon nafikiri soko ya milioni 50, county government pia Bwana Lusaka amepromise Kapkateny, hatujaweza kuona Kapsokwony na Kaptama kwa ile program ya masoko. Na we know, tunaelewa kwamba hapa maeneo ya Mt Elgon jinsi ambavyo maji, this one is a catchment area, all the products ambazo maybe fresh agricultural products ambazo imefanya the Chwele market ni very famous agricultural product market in Eastern Central Africa, na kuna ukweli wa mambo kwamba most of those products zinatoka Mt Elgon na wakaaji wa Mt Elgon labda hata wafaidiki na hizi bidhaa ambazo zinatoka kwa shamba zao kwa sababu ya kukosa masoko. Labda hii program ya masoko, retired councillor, wewe uliwahi kuwa kwa county government na unaelewa jinsi ambavyo hizi soko zinaweza saidia wakulima na haswa wakaaji wa hapa Mt Elgon. Pendekezo lako ni gani haswa kwa national government na pia ile serikali kuu kwa hii jamii kubwa ya watu wa Mt Elgon, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo kwa yule ambaye ni mkaaji wa Mt Elgon?
Asante sana. Kwanza kwa soko ya Cheptais na Kipsigon nasema shukrani kwa sababu wao pia ni watu wetu.
Ndio.
Ile ya Kipsigon itawasaidia watu wa Chepyuk sana, haswa wale wanatoka sehemu ya phase 3 na kwingineko. Kulingana na ulimwengu wa sasa,
Ndio.
agriculture ndio the mainstay economy ya kusupport watu duniani.
Ndio.
Na Kenya being an agricultural country, serikali ya national pamoja na county imetilia mkazo sana kuona hali ya wakulima inainuliwa, na kupitia kwa masoko ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa hivyo wakati wetu ambaye wakati nilikuwa diwani tuliweka soko moja hapa Kapsokwony, lakini haiwezi kukidiri ama kutoshelesha mahitaji ya watu, watu wameongezeka.
Ndio.
So Kapsokwony kama town sasa tunahitaji soko kubwa sana. Serikali ya county ina uwezo kwa flagship projects wangeweka flagship moja upande huu.
Yeah.
Tunashukuru kwa ile ya Kipsigon, na pia waharakishe, kwa sababu mambo ya kusema na kutotenda pia ndio shida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nataka soko kubwa ikuje upande huu moja ya Kapsokwony na lingine sehemu ya Kaptama, ndio wakulima kutoka sehemu hii wanaweza kuweka bidhaa zao, na hiyo soko iwe na vitu vifaa ya kisasa kama vile ile inaweka mahali nini mazao ambayo inaweza kuharibika kama vitunguu, iwe na storage facilities ama inaitwa cold rooms.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Iwe soko ya sasa, kwa sababu mkulima akikosa kuuza vitu yake wakati anaweza kuweka kesho anarudi ama kesho kutwa anarudi.
Yeah.
Na unajua sasa tukiwa na masoko kama hayo, bei ya mazao inaweza kufanya nini? Kwenda juu.
Ndio.
So watu wengi wanaumia sana. Na kwa hivyo serikali ina mpango nzuri, lakini unapokuwa na mpango lazima mpango iende karibu kila sehemu, sio mambo ya sehemu moja, sababu hao kuna wakulima wa majani chai pia wanahitaji kuwa na industry.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na serikali ilikuwa imetuahidi tutakuwa na factory.
Ya Bwana Ngomat pia aliweza kuitaja hilo. Ndio.
Aliitaja na akasema tayari serikali imetenga pesa ya kununua, serikali ya county, na hivi karibuni wanaenda kwa mwenye shamba ambaye alitoa shamba, na nadhani hiyo ni wazo nzuri na tunashukuru county government.
Ndio. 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 Yeah.
Ijapokuwa sasa inahitaji pia county government iweke pesa ya kuanzisha ujenzi ya hiyo kiwanda, isiwe tu ati pesa ya nini, inatakana ile financial year hiyo one of the flag projects.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Na serikali kuu pia ilikuwa inasema wataleta yao na hiyo factory ijengwe, na hiyo factory ikijengwa watu wengi, vijana wengi watafanya nini?
Yeah.
Wataajiriwa.
Ndio.
Kwa hivyo Bwana Ngomata alitaja haya na akasema county government tayari imetoa milioni 10.
Yeah.
Lakini pale awali county government ilikuwa inasema itatuletea milioni 100.
Yeah. Ndio.
Sijui ni nini ilitendeka, siwezi jua kwa sababu wale wanafanya budget wako kwa county kule, hatuwezi kujua ni kwa sababu gani tena ilifikia mpaka ikafikia milioni 10.
Ili ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. 10
Lakini mambo ya markets ni muhimu sana na inaenda sambamba na vile ukulima inafanya.
yeah. Sawa sawa, labda on the same issue of market, your thought on that.
Yeah, thank you on my thought. Kusema ukweli, soko, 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 soko tunaweza lima na bila soko ni bure, ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Ukiona viazi inaoza kwa shamba, cabbages inaoza kwa shamba, nyanya, kitunguu inaoza kwa shamba. So to me, the grand project ambayo ninaomba serikali iwe ya kuu ama ya Bungoma County, can we have a project that can be able to process some of these perishables?
Yeah.
Wako na ile ya Chwele hapa wanasema wana mambo ya kuku.
Yeah.
Mlima hii mimi wakiniletea saa hizi hata a processing plant yenye inaweza kufanya kukausha viazi iwe ile dehydrated vegetables, dehydrated potatoes, dehydrated tomatoes, utakuwa umesaidia mtu ya Cheptais ambaye anapanda nyanya, umesaidia mtu ambaye anapanda viazi Chepyuk na Kaboiywa na Kaptama.
Yeah.
Juu ya hiyo ni the cold rooms ambayo inatakana kuwa kwa hizo masoko zote, ili tuwe na time ya kusema kama chakula imekuwa mingi tunaweka inakuwa baridi ikingojea mtu kutoka nje. Nikimalizia kwa hiyo sehemu ya masoko, ndugu yangu, the issue of now certification of some of these products ili tuweze kupata soko direct iende nje.
Yeah.
Hiyo sasa ndio kitu mimi ningetaka Bungoma County ifanye vile Nyandarua County inafanya. Nyandarua inatafutia watu ya viazi yao soko yao nje ili waweze kupata soko. In fact, tukisema sasa tunang'ang'ania soko moja hapa, still ni bure. So how can we be able to get a market direct from Kenya iende London, iende India? Na juzi tumesikia maneno ya China, na mimi najua China ni watu wengi. Hii viazi yetu sisi hatungetaka wamama yetu wanauza hapa kwa soko, wache ikuje iende nje, watu wawe na pesa mfukoni.
Ndio.
So that could be my proposal and request to the county government of Bungoma na pia the national government.
Yeah.
Na ya mwisho ni kuhusu maneno ya sales, vile watu wanapiga kelele, na ni ukweli inabidi tuangalie. Watu wakipeleka chakula yao pale Chwele, wanaenda huko wanakuwa wanaibiwa kwa sababu wanafika huko ati soko imeanguka, sijui soko imepanda, sijui nini nini. All those, to stabilize the market we require a fully fledged market ambayo iko mlima hii, hatujatumia transport kwenda huko chini.
Yeah.
Yes.
Aha, asante sana, thank you very much, na natumai watazamaji wetu wa Mzima Wells Studios mnazidi kutufuatilia and you are really enjoying the conversation today. Siku ya leo nimeweza kujaliwa kuwa na wazee wao wawili na bado tu tunazidi kuzungumza na wao, na nafikiri nitakuwa nikipitia kwenye comment section kidogo niweze kusikia mnasemaje. Sylvia Kwema anasema anafuatilia, asante Sana. Abraham Naibei anasema huyo mzee walai ako sawa, asante, wana appreciate. Huyu mzee ako na point. Abu John, asante. Eric Kibet anasema kusema ukweli hapa Kapsokwony maji ni shida, nadhani wazee wameweza kuzungumzia. Bright Linda Chemoba anasema following from Githurai 44, asanteni sana kwa kutufuatilia. Abraham Naibe anasema watching live from Kitale, thank you very much. C Kit Elijah anasema the point is who needs the road more than another. Nafikiri is responding from one of the comments hapo. For Kapsokwony to upgrade, just work on Maeni Kapsokwony Road. Huyo ni mmoja wa anaitwa Jacqueline Ndiema Man. Jacqueline Lawendi anasema congratulations Mzima Wells, thank you. Nixon Kiro anasema ask them how many kilometers in Mt Elgon constituency and how many kilometers are in Kimilili and who is responsible for the construction of the road. Nadhani mtatusaidia pia kujibu hiyo. Aha. Kiboi Walter anasema ask the two if they believe in the change of leadership and if time is ripe for change in Mt Elgon. Aha. Oscar Masudi ndiye anasema thanks Mzima Wells, salimia Wajackoyah and Mzee Muyei, congratulations to them. Kaka anasema following from Nomorio, Nom City, Nomorio, Kenya. Asante. Nixon Kiro anasema watching live from Kabukwo, the cradle land of Canon Simotwo.
Kweli nilitoka huko.
Anafuatilia akiwa pale nyumbani. Aha. Kip Junior Murgor anasema live watching from Nakuru, kazi safi. Bro, asante. Lucas Chemosit anasema watching from Nakuru, asante. Daniel Murkeu anasema nawapata moja kwa moja kutoka mji wa Homa Bay, wape salamu za dhati wazee wa busara, panapo wazee bila shaka hapaharibiki jambo. Sadakta. Thank you. Herbert Chemonges anasema hi, biggest and great hustler of the mountain. Anasema anakusalimia. Joy Nesco anasema great work. Aha, Herbert Chemonges anasema tune in from abroad. Kudos Mzima Wells for the up-to-date information. We keep in touch with home affairs from any destination. Salimia the two great elders, they are pivotal in the politics and development of the region. We need them to stay close to Gen Zs in order for the transitional and political handover so that there is continuity in the society. Thank you. Le Chebet Kesis anasema following you guys live from Chemoge, Kewabrang. Wako ndani. SK Matia anasema great. Honorable Maruti anasema say hi to our elders. We respect these two gentlemen. Wanapigania mlima yetu, waambie niko rada, waniunge mkono yangu ya kufanya maandamano barabara ya Kapsokwony, Kimilili na KMTC. I'll be communicating the dates.
Okay.
Maruti, aha. Ronald Kimosi anasema kazi mzuri kijana, Lodwar iko sawa. Tunafuatiliwa kutoka Lodwar. Moha Kips anasema kazi nzuri, Tana River is well tuned. Alafu Maxwell Kipro pia anasema yuko ndani, pia wanaweza wanatufuatilia. Mankolo anasema Kongoi misin Boishocho, hata kama anajua mnatuchukia sisi watu wa Cheptais. Hatuwachukia watu wa Cheptais. Nafikiri ha? Jami Noeuno anasema watching live from Masindet, Kapsokwony, loud and clear. Greet those elders. Natumai mmeweza kusikia wale ambao wanaweza kutufuatilia na nadhani you'll respond.
Yeah, asante.
Yeah. Yeah.
Maybe I would like to respond to the question that asked them how many kilometers are in Mt Elgon and how many are in Kimilili.
Yeah. Yeah. Yes.
The most important thing is not about kilometers, about the road linking Mt Elgon and the other side.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
So we don't care which kilometers are in Kimilili or which kilometers are in Mt Elgon.
Yes. Yeah.
But are we able to access markets
Yeah.
Yes.
through this road?
Yes.
Because I have said this road is very vital and very important, both to our people and to the people from the lower region.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So at the moment, we are almost to be cut off because we rely goods from down coming up.
Yeah. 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 Yes.
So you can see the most beneficiaries of this road will be people from Mt Elgon.
Yeah.
So I don't know why he has asked how many kilometers are in Kimilili and how many are in.
Yeah. Yeah. We have had this conversation yenye watu wengine wamekuwa wakisema labda ni kazi ya Didmus Barasa, labda ni yeah.
Yes. No. This thing is how important that road is to the people of Mt Elgon as well as to the people of Kimilili.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Yes.
Yeah.
So that kind of comment from a Gen Z, I don't expect to ask him.
Yeah.
I mean, no.
It was not really a Gen Z. Not, we are not very sure.
I know the guy.
Ah, okay. Yeah.
Yes.
Okay.
Thank you, thank you Mzima.
Okay, on the same note.
On the same note, mimi nashukuru kwa hiyo swali umesema kwamba sijui ni kilomita ngapi ni Kimilili, ni ya Kimilili constituency na ingine ni Mt Elgon.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi nataka kumweleza mimi kama mkaaji na pia mwanabiashara ya hapa Kapsokwony.
Yes.
Sijui kama anajua kwamba wakati mimi natoa simiti Nakuru,
Mm.
lazima mwenye analeta simiti atapitia njia ya Kaptama, anashika Kamukuywa kwenda Kaptama mpaka Kapsokwony badala ya kuja kwa hii shortcut.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa inaongeza nini? Inaongeza gharama ya kuleta mizigo yetu hapa Kapsokwony.
Yes.
Hata ujenzi.
Hata Bungoma, wale mizigo inatoka Bungoma huwezi pita Kimilili na ukuje Kamasiero hapa na upande.
Yeah. Yes.
Mara mingi kuna trela mbili imeharibu miguu minne ambayo ina cost 60,000 kwa sababu ya barabara hii.
Yeah. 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 Yeah.
So saa hizi ndugu yangu ama dadangu, kama ni msichana ama ni kijana ama ni mzee mwenzangu, hatutaki kujua kwamba barabara kilomita ngapi iko Kimilili na kilomita ngapi iko kwa Mount Elgon ama national government.
Mm. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Ama ni county government ama national government. Yeah.
Tunataka hiyo barabara iwekwe lami, mizigo yetu itakuwa rahisi kuleta, itakuwa dakika 2 mimi kutoka hapa kwenda Kimilili, na pia ni dakika 2 wewe ukiwa pale Kimilili ufike Kapsokwony ufanye ambayo unataka na urudi Kimilili.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
I think that's the most important thing at the moment.
Yes.
Thank you.
Asante.
Jambo lingine kuongezea, una hivi karibuni watu wanapata mbolea kutoka Kapsokwony, na wale wanasafirisha mbolea kuleta Kapsokwony wanapatwa na changamoto kubwa sana.
Yes. Yeah, hapa NCPD. Yeah.
Malori hata inakaa hapo siku mbili ngapi ndio ifike Kapsokwony.
Yes.
So sijui huyu ndugu wangu ama rafiki wangu anaona hiyo kitu kama sio muhimu, kwa sababu mtu anaangalia mambo kisiasa, anaona kama itafaidi watu ya nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio hivyo.
Yeah.
Umuhimu wa barabara ni kama ile ya Kopsiro ambayo imeenda sasa mpaka ikataramkia Kigai mpaka kule, imelink tayari watu, na hiyo ni muhimu.
Yeah. Mpaka ya Kutere. Yeah. Yes. Yeah.
Hata mimi nataka nishukuru serikali kwa sababu tayari barabara kuanzia Masek mpaka Bananteka imekuwa gazetted na itawekwa lami.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Tunasema shukrani sana.
Yeah.
Pia hii ya kutoka nini, ya kutoka Cheptonon mpaka Jebiuk, Kipsikrok, mpaka Kaimugul na ikuja mpaka Cheptonon.
Land Cheptonon, Land B. Yeah. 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 Yes.
Pia hiyo tunasema shukrani sana kwa sababu watu watafaidika.
Yeah. Yes.
So tuone faida ya barabara kuliko kuona ni kilomita ngapi inatokea kwenda huko.
Yes.
Eh?
Yeah.
Si unaona?
Yes.
So ni kitu ya kuunganisha, kulink.
Yes.
Unaona?
Yeah.
So wana biashara watafaidika, watu wa bodaboda watafaidika, wale watu wagonjwa ambao wanakuwa referred, wanakuwa wagonjwa mahututi, wanakuwa saa zingine referred Webuye, sijui wapi kule, na wanahitaji kuwa na barabara nzuri bwana.
Yeah. Mm. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hivyo ndugu zanguni, saa zingine tuone faida ya kitu kuliko kuona kilometers.
Yeah. Yeah. Asante sana, nafikiri ananipeleka moja kwa moja hadi swala la health, mambo ya afya hapa Mt Elgon, na baada ya tu kutaja mambo ya referral, tumeweza kuona county government pia zikijaribu kuset up dispensaries in various villages, na pia hapa maeneo ya Kapsokwony tumeweza kuona a very beautiful hospital is coming up ambayo labda ni project ya more than 129 million Kenyan shillings, na kwa sasa kama mtu ni mkaaji wa Kapsokwony ameweza kuona hilo jengo linaweza kuendelea, na nadhani tutaweza pia kuzungumzia swala la kiafya hapa maeneo ya Mt Elgon. It's a devolved function, lakini tunaelewa kwamba pia bado serikali kuu ina mikono kwa hizi maswala ya afya, na nitaanza na wewe Canon kwa swala hilo la afya. Labda hapa maeneo ya Mt Elgon mambo ya afya imekuwa namna gani haswa hizi hospitali zetu in terms ya mambo kupatia watu madawa, na pia tumeweza kuona hii mambo ya cover national mambo ya insurance SHA, SHIF na hizo mambo yote ambayo jinsi ambavyo yanaendelea.
Asante sana. Kwanza wacha niseme hivi, mimi from the onset, in terms of infrastructure, county government of Bungoma imefanya kadri inavyotakikana. Kwa sababu ukienda Kwa hii serikali ya county government utakuta tuko na zahanati mpaka hata huko Tobo, tuko na zahanati Labot.
Yeah.
Tumekuwa tukiomba pia waweke Tomoi ambayo ndio Kipkama sublocation. So sisi huko juu utakuta Kipkama sublocation saizi ndio haina zahanati, lakini Labot sublocation iko nayo, alafu Tobo sublocation iko nayo.
Yeah. Yeah.
Tukikuja chini kama sasa for example hii ambayo national government imetusupport ni jambo la busara sana na tunashukuru.
Yeah.
Unajua kupata project ya 120 something million ni pesa mingi sana, na kusema ukweli tunashukuru serikali kuu kupitia hii ofisi ya Ministry of Health ambaye PSR alikuwa kwamba tunashukuru sana, tunaona ndio hiyo inaelekea ghorofa ya pili.
Yeah. Yeah. Yeah.
And I think that's a big step. Jambo ambalo pengine ningeomba waangalie sana sana ni ile maneno ya madawa. How do we get medicine kwa hizo mazahanati?
Yeah.
Number one. Number two, tutapata namna gani wafanyakazi ili wawe wakiwa tayari kufanya hiyo kazi? We have a lot of challenges kwa manpower na medicine. And I think they need to put some policies and the structures na budgeting ili waone kwamba wafanyakazi wanapatikana hivi kwamba tutakuwa tunapata services closer to where we stay na tuweze kuona kwamba afya ikiwa ni ambayo inasemekana is a human rights issue, a requirement, waweze kutimiza.
Yeah. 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 Yeah.
And then wachunge maneno ya vile tuliona kwa magazeti kwamba kuna sijui madawa bilioni 9 ime expire.
Yes. Yeah.
Honestly, tulikuwa wapi mpaka madawa size hiyo ina expire?
Yeah. Yes.
Maombi yangu hapo ni kwamba kama imekuwa ngumu kumanage KEMSA, mudisband KEMSA, mudistribute pesa ikuje kwa macounties, wanunue dawa kulingana na mahitaji yao.
Count. Yeah.
Because I assume, it's a presumption, kwamba wananunua dawa huko kiolela olela bila kutarget ile inahitajika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanafanya ile inaitwa supplier driven purchases.
Yes.
Yaani mnadanganywa na wale wa kuuza madawa, wauzie nyinyi madawa hata ile iende haraka haraka.
Yes.
So mwisho mnapoteza pesa. So walisema oh, sijui serikali inataka kutumia milioni 600 kusijui kuharibu.
Yeah. Yeah.
Hiyo milioni 600 tena unatumia milioni tena again.
Tena again
Haribu hiyo na hata bila kusema, bila kutumia any shilling.
bila kutumia any. Yes.
Tupa tu kwa mahali mna dump, alafu tusahau na hii milioni 600 mtumie kupea sisi madawa.
Yes. Yes. Yeah.
Mudevelop zaidi zaidi maneno ya purchase of drugs.
Yeah.
Wafanyakazi ya mahospitali muwalipe mzuri na muandike. Sisi hapa hatuna hata daktari ya meno, tunahangaika sana hapa Kapsokwony.
Yeah. Yes.
X-ray tuko na shida, but I hope wakati building inaisha italeta hao watu wote.
Yeah. Yes.
So far we are doing well, but look at how to save the meager resources that we have, ili tuone kwamba zahanati ya chini pale Kiptiroko wawe na zahanati yake na iwe na watu pale, sijui Kaboywa huko ndani, wapi kila mahali, so that we don't Chemoremo, so that we don't put pressure kwa Kapsokwony Sub County Hospital na Bungoma County.
Yeah. Yeah, kuna yake. Chemoremo. Yeah. Yes. Yeah.
I think that would be my opinion on that matter.
On that. Uh-huh. Same issue health.
Asante sana.
Yeah.
Nadhania Kanali ameongea na amekuza karibu kila sehemu.
Yeah. Yeah.
Pia nataka nitoe shukrani kwa serikali.
Yeah.
Wakati wa uhuru, wakati tuliposhika uhuru, serikali ika identify maadui tatu, moja ikiwa ni mambo ya afya.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa sasa nadhania tumepiga hatua kwa mambo ya afya. Karibu kila sehemu sasa kuna zahanati.
Ndio.
Kuna Chemoremo hapa, kuna ile ya Kongit, kuna ya Kaptalelia, labda kule Jekwani ndio inahitajika ingine.
Ndio.
Kuna ile ya Kaboywa, kuna ile ya Chesito, kuna ingine Kaptama, kuna hata hapa nini Chemoke.
Yeah. Hata tumekuwa jana maeneo ya Chebiuk, tumeona various dispensaries.
Yes. So shida ni wafanyikazi.
Yeah.
Unaweza kuta daktari ni moja, na tunataka tutoe wito kwa serikali yetu ya county iongeze manpower, na pia watu wa register kwa mambo ya SHA kwa hizo masanati, kwa sababu SHA ile pesa inarudishwa tena kwa mambo ya ujenzi na mambo ya kununua madawa na mambo ya KEMSA.
Yeah. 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 Ndio. Yeah. Ndio.
Unajua KEMSA ina historia kubwa sana kuhusiana na mambo ya ufisadi, na serikali iangalie mambo ya KEMSA kwa sababu KEMSA ndio imepatiwa kusupply dawa Kenya mzima, na saa zingine dawa ina delay.
Ndio. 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 Yeah.
Saa zingine counties haipati pesa ya kununua nini madawa.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo watu wetu wasiumie.
Yeah.
Na mambo ya KEMSA pia iangalie kwamba hata magonjwa sugu kuna madawa.
Yeah. Ndio.
Saa zingine unaenda pale unaambiwa hii dawa hakuna hapa.
Ndio.
Tena mgonjwa analazimika kwenda kununua nini nje badala ya kutumia nini SHA.
Ndio. Yeah.
Watu wetu watumie mambo ya SHA, itatusaidia sana.
Ndio.
Na pia nataka nishukuru serikali kupitia kwa Wizara ya Afya ambapo kijana wetu alikuwa.
Yeah.
Hii ndio itakuwa hospitali ya kisasa katika mlima hii.
Yeah. Ndio.
Na sisi tunasema wakati itakapokamilika, I'm sure it is about 70% if I'm not wrong.
Yeah, it should be, yeah, inaenda kabisa.
It should be, na iko inaenda sana.
Yeah.
Hata huyo contractor ni mtu mzuri sana, kwa sababu kazi haija stop tangu
Yeah. Yes. And he's a son of Mount Elgon. I hope you are aware.
mimi siwezi sema sana, mimi sijui ni nani, lakini najua tu kuna contractor ambaye ana, lakini pengine wewe unajua ni son of Mount Elgon.
Yeah. Contractor anafanya. Yeah. Mimi, yeah. Sawa sawa.
Lakini kazi ni nzuri.
Mzuri.
Kwa hivyo kwa mambo ya afya tumepiga hatua.
Yeah. Yeah.
Mambo tu ya madawa kufikia watu kwa haraka ni mbaya.
Yeah. Yeah.
Can you imagine a government itself delaying medicine, to distribute medicine to the extent that this medicine expires, and then wants to use over 600 million to destroy the same medicine?
Yeah. It's fine. Yeah. Yeah. Medicine again.
So you mean if this country was another country, we would have shoot those who are responsible.
Using money to destroy waters. Yeah. Yeah.
Eh? In fact, the 600 million should come from those who caused this mess.
Yeah. Yeah. Yeah.
Who caused this mess?
Yeah.
How? How can you delay? Na kuna watu ambao walikufa bila labda madawa haikukua.
Yeah. Yeah.
So ni kama serikali kwa upande mwingine ndio ilikuwa inaua watu wake.
Yes.
Eh.
Yeah.
Sawa, asante.
Sawa sawa, thank you for that. Tutazungumzia pia masuala ya usalama haswa hapa maeneo ya Mount Elgon. Tumeweza kama waandishi wa habari have covered a lot of cases ambayo ni watu wameweza kuuliwa kwa njia ya kinyama, na unapata tu haki, hawawezi kupata haki, na ni zile tu visa za kawaida kawaida, watu kufa kwa visa vya kawaida kawaida, na no one is really addressing this challenge. Tumeweza kuona siku ya jana Kaboyo, kuna yule kijana ambaye aliweza kuibiwa motorbike na kupoteza maisha yake, aliweza kuzikwa jana. Wiki kama mbili ilizopita, kijana pale maeneo ya Simotwet alipoteza maisha, na visa vingi tu ambavyo tunaweza kusikia hapa maeneo ya Mlima Elgon. Labda Canon, on the issue of security, labda hapa maeneo ya Mount Elgon, tumepiga hatua gani?
Asante sana. Security sector ni kiungo ambaye ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote ile na Mlima Elgon kwa ujumla. Ndugu yangu, mahali hakuna amani hakuna maendeleo. Na mimi kwanza nimekuwa katika hiyo idara ya kuangalia amani, and I believe security is the cornerstone of any country. Mambo ambayo inaendelea mlima hii, kama ile umesema kuhusu kijana aliuawa. Yes, kiungo ambayo inatakana kuwa macho zaidi of course ni polisi yetu, na pia sisi kama wananchi. Remember, wananchi pia wasipofanya kazi karibu sana na watu ya polisi ambaye ndio washirika ambaye ni wale tunaita the key department ambaye ina deal na security, pia inakuwa ngumu sana. Mahali mimi inanisumbua zaidi ni kama tutaingiza mpaka siasa inakuwa insecurity katika mlima hii ambaye tuliona hiyo upande pale area ya Kopsiro.
Yes.
And we want to condemn political hooliganism na violence katika sehemu yetu ya Mlima Elgon. Na mimi naomba wananchi kwamba any politician ambaye atakuja akionekana ni kama ni mtu anataka kuuse violence, huyo ni mtu moja kwa moja hata msimweke katika rada ya kuchagua kama kiongozi. Huyo ni mtu mnamweka kando na mwanze kufikiria watu wengine. Kwa serikali yetu tukufu na haswa polisi, mimi naomba mfanye kazi kwa karibu sana na vijana na wazee ili waweze kuonyesha nyinyi maneno ya who is an insecurity kwa society yetu. More often kuna polisi ambayo wameonekana kwamba sometimes wakati anaelezwa jambo tena anaenda kushtaki huyo ambaye amesema, ambaye sasa ina compromise the security of ule informant wako. So mimi naomba wenzangu ambayo wako kwa security sector mukeep ile inaitwa source secrecy.
Mtu akikupatia information hiyo iwe ni secret yako, tumia hiyo information kuandaa ama kuandama ule ambaye anataka kuleta shida katika sehemu yetu ya Mlima Elgon. Na kwa vijana ambaye pia wanaendesha pikipiki, tafadhali pia muangalie kwamba ule mtu unampeleka ni mtu ambaye unamjua, haswa kama wakati imeenda mbaya usiku. Na pia kwa wale wenzangu ambao wanatoka Chepkitale, muangalie time ambaye mnatakana kwenda Chepkitale. Kama mmechelewa, lala Kapsokwony ama lala huko Chepkitale ili mchana asubuhi uweze kuteremka na wateja wako. Mimi nasema pole sana kwa wale ambaye pengine wamepoteza maisha yao, haswa ule kijana ambaye alizikwa jana kule Kaboywa. Alikuwa anafanya shughuli zake ya kupeleka wateja kujitafutia. Mwishowe kijana ule akapinduliwa na wale wenye alikuwa amebeba kama passengers wakamua na kubebana na mapikipiki. So, but the intelligence system pia ya boda boda riders lazima muwe macho, ijulikane nani amebeba nani, so that mjisaidie. Saa hizi tungekuwa tunajua kwamba huyo kijana alimbeba nani kutoka Kapsokwony akielekea njia ya Chepkitale, we would be able to get the source. Meanwhile, the police, tegemeeni ile nyumba kumi zaidi na wazee wa mtaa ili muweze kuona kwamba security katika sehemu yetu ya Mlima Elgon inakuwa sawa sawa ili tujenge taifa letu. I know there is a lot of unemployment. Our boys needs money and therefore we need to support them ili waweze kujisaidia kimaisha.
Sawa sawa. Bwana retired councillor, pia ni nafikiri hii ni sehemu ambayo ni jirani karibu na sehemu ambayo unatoka Chemoremo. We have a case whereby hata bado mtu hajaweza kuzikwa baada ya labda kufanyiwa unyama, insecurity in Mt Elgon. Hiyo ni sehemu karibu na ambayo labda wewe unatoka na bado tu ni Mt Elgon. Masuala ya security in Mt Elgon.
Unajua kwanza umeniita mara mingi retired councillor.
Yeah. Yeah.
Unajua wanasiasa
Our retire.
They don't retire.
they don't retire.
Sawa sawa.
Na kwanza
Correction.
Asante.
title yangu ni councillor kwa sababu hakuna councillors wengine baada ya sisi.
Councillor. Yeah. Ndio.
I'm not even a former councillor.
Ndio. Yeah.
So I'm a councillor.
He's a counselor. Pass.
Uh-huh.
Corrected.
Pili, swala la usalama ni muhimu sana
Yeah. Ndio. Ndio.
katika nchi yoyote na sehemu yoyote.
Yeah.
Matukio ambayo yametendeka hivi karibuni ni ya kushangaza kwamba tumeshuhudia maafa ya watu wetu na imetokana na uhalifu, watu kunyongwa, mama kurepiwa, mtu kuuawa na watu kunyang'anywa.
Ndio.
Kuna wizi wa ng'ombe ama mbuzi ama mambo mengine, hata masoko watu wengine wameingilia
Sure. Hata masoko.
Biashara za watu.
sasa watu. Na unajua kazi ya polisi kubwa ni kuprotect life na property. Kwa hivyo polisi ipo haja ya kushirikiana na wananchi. Security starts with you. Vile kanali amesema, watu wa bodaboda wajiangalie kabisa, unapepa nani, ni saa ngapi, na huyu mtu unamjua. Mwingine anaweza kukueleza unifikishe mahali, na kumbe kule anakokwenda kuna tayari mtu ambaye anaongoja pale. Kidogo unakuta polisi pia, sio polisi wote, baadhi ya maafisa wetu wanashirikiana na wale watu ambao wameiba na kupromote reconciliation kati ya mwizi na mwenye ng'ombe. Anaambia hii maneno mmalizia hapa, hakuna haja kupeleka mtu nini kotini.
Ndio.
Anakula upande ule na upande huu.
Double standards, yeah.
So maneno kama haya ndio unajua watu wanakasirika saa zingine.
Ndio.
Ama anamwandikia ile statement ambaye haiwezi kwenda kufunga mtu mhalifu. Unaandikiwa ile mambo nyepesi, ukiona statement ambayo mtu ameandikiwa ni ile haiwezi hata kumfunga mtu.
Ndio.
Anaandika in a way hakuna hata washahidi.
Ndio.
Au sasa unampeleka mtu kotini bila ushahidi bwana.
Ndio.
Eh? So
Inafika pale kotini inatupiliwa mbali.
inatupiliwa mbali bwana.
Ndio.
Eh?
Eh.
So tunasema ndugu zetu polisi, tuache tufanyie watu kazi.
Yeah. Yeah.
Unaona machifu walijaribu kufunga pombe, lakini unakuta baadhi ya polisi wetu wanashirikiana na watu ambao wanatengeneza vitu hivyo, wengine wanaleta pesa mpaka hata kwa nini, kwa police station.
Yeah. Ndio. Kwa police station. Yes.
Na kuna baadhi ya watu ambao wananchi wanajua wenyewe ambao wanahusika moja kwa moja kwa kufanya mambo kama haya.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tushirikiane na serikali kwa ujumla kwa kuangamiza nini, uhalifu, na watu wawe werevu.
Ndio. Ndio.
Kama una uwezo Unaweka ile zinaitwa CCTV camera kama unaweza, wale wako kwa town wako wapi, kwa sababu hiyo pia inasaidia.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa ujumla hii maneno lazima, unajua wakati wewe ni kamanda ya polisi, so unapanga watu duty 24 hours.
Ndio. Yeah.
Police are supposed to, at the patrol, they are supposed to be vigilant 24 hours.
Hata patrol, kuna wenye wanaingia patrol. 7. Yeah.
Sasa na sasa hiyo kama mwizi wa ng'ombe, mtu anaweza tokaje na ng'ombe mpaka kule bila kukutana na mtu yote?
Ndio. Ndio.
Meaning wakati sisi tunalala, kumbe hatuna nini?
Usalama.
Usalama.
Ndio.
Lazima wawe vigilant 24 hours.
Yeah.
Lakini wale kuna baadhi ya polisi ambao wanafanya kazi mzuri sana, na mimi nataka kuwapongeza.
Ndio. Yeah.
Sisemi ni hata sisi wa raia kuna baadhi ya watu ambao ni wabaya, na pia katika police force kuna watu nini wabaya.
Ndio. Wabaya.
Si unaona yule jamaa alipiga mtu nini, alimuua mtu no, Nakuru, ama kuna polisi ambaye alipigwa risasi kwa maandamano.
Aliua polisi Nakuru. Aliua mtu kwa maandamano.
So polisi saa zingine tushirikiane. Hii ni nchi ni yetu na ni nchi ya watu wote.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo fanya jukumu lako kulingana vile uliapa, sababu mimi najua polisi ni watu wa kukula kiapo.
Ndio. Ndio.
Unasema nitafanya hii kazi bila ubaguzi, bila kujali nini, na ukasema unamalizia, Mungu unisaidie.
Ndio. Bila mapendeleo. Nisaidie. Ndio.
Sasa tufanye kazi kulingana na ile mafunzo ambayo umefunzwa, na hii utaona uhalifu inaisha.
Ndio.
Na pia miongoni mwetu wananchi tushirikiane, tuache mambo ya uhalifu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ametaja kidogo mambo ya siasa.
Ndio.
Wanasiasa wenzangu, tafadhalini, maisha ya watu ni muhimu kuliko ile kura ambayo unatafuta.
Ndio.
Kura inakuja leo na inaenda, lakini tuzingatie mambo ya amani, hasa tunapoelekea kwa mambo ya uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Unajua Kenya kwa sasa iko ile inaitwa in a campaign mood.
Mode, yeah.
Tumeanza mapema sana.
Ndio.
Unaona jana watu walikuwa Busia huko wapi, kila mahali, kila hata wale wanataka diwani sasa wameanza, kwa sababu wanaona serikali kuu wenyewe ndio wameanza nini campaign.
Ndio. Ndio. Ndio.
So the country is in a campaign mood.
Yeah.
But I want to appeal and request our people to be so peaceful.
Yeah.
Na ikiwa ni wewe kijana unakubali kutumiwa, kataa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mwisho ni wewe utashikwa, wewe mtu binafsi.
Binafsi.
Sio hata mwanasiasa atakuruka.
Ndio. Ndio.
Na inania nini?
Yeah.
Watu tujue ni nani atakuwa kiongozi.
Yeah.
Watu wana uwezo ya kuchagua kiongozi, lakini tusiharibu hewa ya siasa ili watu wengine wajipenye, wajikuta tumewachagua mpaka wahalifu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo lazima we must create a conducive environment for all of us.
Yeah.
Kenya is for us all.
Yeah.
Mt Elgon is for us all.
Yes.
Hakuna haja kufanya mambo ya uhalifu.
Yeah.
Yes.
Okay, as we come to an end of this conversation, nafikiri tutazungumzia masuala ya national government. Tumeweza kuona pale maeneo ya Nairobi national government siasa imeweza kuchemka sana. Tumeona yule ambaye alikuwa former deputy president Rigathi Gachagua ameanzisha chama yake DCP. Tumeweza kuona maandamano ya vijana ambayo pia wameweza kutangaza maandamano ingine tarehe 5 mwezi wa 8 kuadhimisha ile maandamano ambayo iliweza kufanyika mwaka jana. Tumeweza kuwa na the new finance bill ambayo waziri wa fedha kwa sasa Mbadi, Bwana Mbadi ameweza pia aliweza kusoma hiyo bajeti na labda nitaanza pia na Canon, hii mambo ya maandamano pale in the national politics, labda unaonaje jinsi ambavyo taifa linaenda?
Asante sana. Kweli vile Councillor Muyei amesema, our country now is actually on the political mood. Na ni wajibu ya sisi wote sasa, because si Nairobi wameanza iko siasa sasa.
Yeah.
So we now need to adapt, tuone kwamba hata sisi pia tuna jiposition on matters national politics.
Yeah.
Of course mimi hapa naongea nikiwa kama treasurer ya Ford Kenya Mt Elgon, Ford Kenya treasurer. So mimi naongoja sasa pia mipango kutoka kwa chama vile tutapangana katika chama chetu kama Ford Kenya, but still kwa mwananchi mimi ninaomba kwamba as wanasiasa wana politic, sisi pia tujue sehemu yetu kama vijana, kama kina mama na wazee, tutakuwa wapi katika kushape maneno ya siasa Kenya hii. Na vile vile 2027 bado pia si mwendo rahisi, ni mwendo mrefu. And as a community ya Mlima Elgon we have got food to kuweka kwa meza watoto wakule. Tuko na fees ya kupeleka watoto kwa shule. Tuko na mambo mingi ya kufanya tukiona siasa vile inaenda. On matters demonstration, yes, katiba inaruhusu watu wafanye demonstration. Na pia inaruhusu polisi wahakikishe kwamba watu wanakuwa na demonstration ambaye ni ya amani, bora mtu asiharibu mali ya watu. Wakubali kwamba wachunge wenye wanataka kudemonstrate peacefully with submissions na petition zao, na wasiingize maneno ya magoons pia kuchanganyana na wale wenye wanataka kufanya their peaceful demonstration, because hiyo ndio vile constitution inaturuhusu.
Yeah, in fact in the recent maandamano tuliweza kuona wengine walikuja na vijirungu kuingia kwa maandamano ya yale vijana na marungu pale Nairobi, na hiyo sasa pia sijui inakuwaje inachangia.
Mimi kusema ukweli sikupenda because inaonyesha kwamba ni kama the security system imeshindwa na kazi yake, na vile mimi najua hawakushindwa na kazi yao.
Ndio. Yeah. Yes.
Security officers wajipange, na nimefurahi juzi ama jana ule OCS ya Central ule wa Central sasa ambaye anashikilia amesema ataruhusu ile familia ambayo walipoteza watoto yao kwa ile finance bill ya mwaka jana waendelee na maandamano yao.
Yeah. Lagat. Yeah. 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 Yeah.
Wale wapangaji ya maandamano walienda wakapewa ruhusa.
Yeah.
So but the law is very clear.
Yeah.
Vile waandamanaji wanatakikana kupanga maneno ya maandamano yao, na pia the obligations ya police iko.
Yeah. Yeah.
So to me, my own analysis, wale wenye walinunua marungu failed na walionyesha picha mbaya katika Kenya yetu hii, because you cannot as a security agencies mnanunulia tena watu wengine.
Yeah.
Sasa hiyo ni, you see, a crime cannot haiwezi kukutanisha makosa na makosa, makosa mbili haiwezi.
Yeah. Yeah. Two crimes don't make a right. Yeah.
Exactly, I was looking for that statement.
Yeah.
Makosa mbili haiwezi kuwa mzuri.
Yeah. Yeah.
So wangeangalia kwamba how do we manage waandamanaji wale ili kwamba waweze kufanya jukumu lao ambayo iko kwa katiba na waweze kutimiza hiyo siku iendelee mzuri.
Yeah. Yes. Yeah.
Mambo siasa kusema kweli mimi naona imeanza mapema, sijui, na tuko na shida mingi kama Kenya.
Yeah.
We've got programs to do, na tunafurahi president alisema kwamba yeye yako kwa maendeleo, and tunaomba iendelee namna hiyo because ministries iendelee kufanya kazi yao.
Yeah. Yeah.
Ministers ni wawako kwa siasa, waendelee kupangia sisi maendeleo yetu. 2025 2026 budget iwe implemented, basi alafu sisi tutasonga mbele. As the politicians do their politics, let our officers ya national government, CSS wafanye kazi yao vile inatakikana.
Yeah.
I think that's my
Sawa sawa. Councillor, on the same note, mambo ya maandamano, national security, the current national political mood.
Mimi ndio nimesema mwanzoni kwamba tayari inji iko sasa kwa mambo ya siasa na imeanzia kule juu, hata sio pale ground.
Yeah. Yeah. Mambo yeah. Ndio. Si hapa ground.
Na kila mara sisi tunapoelekea uchaguzi, mambo mabaya yanatokea.
Uchaguzi.
Ningeomba na nasi wanasiasa ambao wanataka viti mbalimbali, ikiwa ni pamoja na rais na viti mbalimbali, useneta, ugavana, mbunge na MCS, wafanye siasa ya amani. Inji hii ni inji yetu na ni inji ambapo tunataka amani ili watu waishi. Wale watu wanakaa watu ni wale wanataka nini? Viti. Na polisi pia wazingatie ile inaitwa work ethics. Sasa juzi, unajua nilishangaa sana vile kanali amesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao polisi waliwatumia kuzima maandamano, na hiyo sio mandate ya hao watu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mandate ya polisi ni kuhakikisha usalama ya watu na usalama ya
Wananchi na wale ambao wanaandamana mali.
wananchi na wale wanaambana.
Yes, Ndio.
Kikatiba unaruhusiwa kufanya maandamano, na pia kama umeruhusiwa kufanya maandamano, ufanye maandamano ya nini?
Ndio.
Ya amani.
Ndio.
Unashangaa mtu anaenda maandamano ya amani na amebeba pia silaha.
Mawe.
Na ni ya nini kuiba vitu, kuchoma magari, kufanya mambo kama hayo?
Ndio. Ndio.
Hata saa zingine unakuta mimi nilikuwa natazama runinga kwa makini sana.
Yeah.
Unakuta hata wengine wanaanzishia nini furugu, askari anatukana, anaweka kidole mpaka kwa nini, ama anarushia jiwe
Vurugu. Ndio. Yeah. Yeah. Hata mwingine alionekana akivuruta kabisa.
akivuruta. So mambo kama haya na lazima tunaposhutumu watu tushutumu pia wale waandamanaji ambao hawazingatii sheria ya kuandamana, kwa sababu they are abusing that privilege which is guaranteed by the constitution.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yes.
Once you have been allowed to demonstrate, you also take the rights of other people.
Yeah. Yeah. Yeah.
They must also enjoy their rights.
Yeah.
But you don't have to demonstrate and infringe other people's rights.
The right of that. Yeah.
Ama abuse ile kitu ambayo umepatiwa kikatiba.
Yeah. Yes.
So maandamano iko. Let us be a mature nation.
Yes.
In other nations which they are mature, peaceful demonstrations is always done.
Yeah.
Kwa sababu South Africa tunaona, lakini maandamano ya Kenya, I don't know what is happening.
Like South Africa sometimes. Yeah. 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 Yeah.
Eh? We are not mature.
Yeah.
And the majority of these guys are our Gen Zs, the youths.
Yeah. Yeah.
Yes, you demonstrate maturely.
Yes.
Na kwa sababu you want to pass a message to the government.
Yeah.
You want to pass the message to the relevant authorities. Pass your message peacefully.
Yeah.
Then you'll be heard.
Yeah.
Eh? Na action will be taken. So tusivuruge nchi yetu, ni mapema sana.
Yeah.
So mambo ya kampeni nimesema imeanza na tuzingatie sheria.
Yeah.
Polisi pia wazingatie nini? Sheria.
Yeah.
Na ikiwa kuna wale wachache ambao hawazingatii sheria, basi tuko na sheria ambayo tumeiunda.
Yeah.
So sheria ifuate mkondo wake.
Mkondo wake.
Yes.
Sawa sawa, labda kuna maswali ambayo yameweza kuingia labda kabla hatujamalizia, and it has been directed to you.
Yeah.
Anaitwa Nixon Kiro, anasema question to Councillor Muyei as one of CFA officials in Mt Elgon Forest, what the benefits are civilians enjoying from the forest in terms of employment? One Honorable Maruti said that you are people selling the forest to other people while you had a meeting in Redaros Kimilili. Was this true? What are the plans? What plans do you have for the forest management as we move forward?
I think personally, I don't rely on propaganda and lies.
Yeah. Yeah. Yes.
You must say something which is confirmed.
Yes.
There is an outcry, as he's putting it.
Yeah. Yes.
We have CFAs in Cheptais CFA, we have Kaberwa CFA and Kaboyo CFA.
Yeah. Yeah.
I'm a member of Kaboyo CFA.
See. Yeah.
So such an issue, we have a procedure on how to address.
Yeah.
People must lodge that complaint in an official way.
In an official way. Yeah.
And if there is anybody who has taken your money, then you have to take to the right channel.
Yeah. Yeah.
You report the matter to the police, and action can be taken against that person.
Yeah. Yeah.
Mambo ya Redaros, Maruti knows what happened and anajua wale watu walikuwa ni watu wa gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni yeye achukua hatua kama kuna watu walimdhulumu, anawajua ni wakina nani.
Yeah.
So sisi sio watu ambao tunaweza ibia watu, na kama kuna wale wanafanya ni wachache, sio watu wote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kama kuna wanafanya, sheria ipo.
Yeah.
There is no impunity in this country.
Yes.
Our forests must be preserved.
Yeah.
And CFAs are created as an act of parliament of 2016.
Yeah. Yeah.
So when you go 2016 Act, and then that is section 34, it allows the creation of CFA to work in collaboration with the Kenya Forest Service to ensure sustainable management and conservation of our forests.
Yeah. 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 Forest. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hiyo kama Maruti anaona kuna watu ambao walifanya hivyo, hako na haki kuchukua hatua.
Yeah. Yeah. Yes.
Yes.
Ndiema man is saying that Chang'aa and Busa is being sold in the streets of Kapsokwony. Nyinyi kama elders mnasemaje kuhusu hiyo? Yeah. Anasema Busa na Chang'aa inauzwa kwa hizi streets za Kapsokwony.
Unajua kuna watu ambao wanahusika na mambo ya chang'aa, kuna polisi, kuna nyumba kumi, kuna PKs, kuna chiefs, kuna assistant chiefs.
Yes. Hizo. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Let him direct to those authorities. Mimi sijaona chang'aa ikiuzwa na nini kwa streets.
Yeah.
Has it ever happened?
Yeah.
Unajua, I've said I don't rely on propaganda nini.
And rumors.
Na kama anaye, si apeleke hiyo maneno kwa wale watu ambao wanahusika moja kwa moja. Sisi kama elders, sisi hatutaki maneno kama haya mambo.
Yeah. Sawa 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 sawa. Okay, thank you. Nafikiri umesikia wazo la mzee. Yes, Canon.
Now, nimeulizwa jambo moja kwamba of course juzi there was mambo ya clergy, clergy in Nyanza actually, baada ya hii DCI issues kutokea, waliomba na walikuwa kwa magazeti kwamba DCI ivunjiliwe mbali.
Yeah. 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 Yeah.
So kuna mtu ameuliza maono yangu.
Yeah. Yeah.
Kusema ukweli, maoni yangu pia mimi naunga mkono clergy.
Yeah.
Kwa muda mfupi tumeona kwamba the Directorate of Criminal Investigations kidogo ni kama wameingizwa siasa.
Yeah. They're being politically, yeah.
It has been politicized.
Yes.
Inataka kurudi ile ilikuwa zamani, tulikuwa tunaitanga, Councillor Muyei anaweza jua, ilikuwa inaitwa special branch.
Yeah.
Yeah.
Why was special branch disbanded?
Yeah.
Is because it was too much politicized.
Yeah.
So the DCI saizi vile wako na kulingana na ile incidences tumesikia,
Yeah.
ile vitu ambazo pengine maono ya watu ambaye si hata criminal, imefanywa ni kama criminal.
Yeah. Yeah. Yes.
Because kama mtu ameua mtu, hiyo tunaweza kubali kwamba ni criminality.
Yeah. Yes.
Lakini nikitoa maoni, opinion ambaye ni ya public, on public issue, I should not be criminalized.
Opinion. Just yes. Yes. Yeah.
Na nadhani hao makasisi ya Anglican, kanisa ambaye ni yangu, walisema kidogo DCI wamepotoka, wamevuka mpaka.
Yeah. Vuka mipaka. Yeah.
Na wako wanatumia sheria moja ambayo inaitwa Computer and Cyber Crime Act.
Yeah. Yeah.
Na ukisoma hiyo act, ingawaje mimi si mwanasheria, kuna vitu ambazo unashangaa sasa, si ilikuwa ni maoni yangu, na pia huko sheria inasema niko na freedom,
Yeah. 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 Right of expression.
rights of expression, freedom of speech, na pia matters of public interest.
Yeah. Yeah. Yes.
You see, a matter of public interest, I cannot be criminalized for that matter.
Yes. Yeah.
I must be told public domain for the public.
Something that is in the public domain for the public. Yes.
Umesema, oh, kwa nini umetumia shilingi 10 badala ya shilingi 9?
Yeah.
Hiyo sio makosa.
Yes.
Hiyo nimesema opinion yangu.
Yeah.
Wewe kama nimesema uko na namna ya kusema kwamba maybe fafanua, lakini sio kutumia DCI ambayo pia wanakuja na kishindo kubwa sana.
Yeah.
Nilisikia mheshimiwa waziri wa roads akisema kwamba alikamatwa juujuu kwa mambo ya miti.
Yeah, barabara. Kwa mambo ya miti. Yeah.
That was an opinion ambayo haistahili mtu kuangamizwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inatakana mtu aangalie ile maoni amesema ni maoni yake pia, bora ijakuwa injurious kwa ule ambaye umeongea juu.
Yes. Yeah. Kwa yule mwingine.
Kuna hii swali Nixon Kirwa pia aliuliza akasema nini faida ya mwananchi
Yeah. Mm. Yeah. Kwa mambo ya yes.
ya employment. I think I had something of that, kwa mambo ya forest.
Yes, like that. Yeah. Yeah.
Nadhani kwa hiyo act ambayo nimequote pia inaruhusu raia wao ile inaitwa access rights, kama mambo ya grazing, mambo ya kuni na mambo ya bidhaa mengine, mambo ya ecotourism, wanaweza kuanzisha nini, wanaweza kupata maji na mambo mengine.
Yeah. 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 Yeah.
In terms of employment,
Yeah.
unajua ni serikali kuu ndio inaajiri maaskari, na wakati mwingi watu wamesema kwa nini tuko na msitu na watu wetu hawaajiriwi, unaona?
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini this is a government policy which has not been changed.
Yeah. Yeah.
So wanaajiri wale watu hata ambao hawana msitu na wale wako na msitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo in terms of employment kuna watu wachache ambao wameajiriwa kwa sababu mnapatiwa kiwango sawa na hata wala hawana nini msitu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Pengine sheria ibadilishwe itasema kana wale wako na msitu waajiri watu wengi kwa sababu wao ndio wamechunga msitu.
Yes. Msitu. Ndio.
Lakini kwa sasa the law is very tight.
Tight. Yeah.
Jambo lingine inaruhusu pia watu kupanda mimea na kuchunga nini miti.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo watu wanafaidika kwa mambo ya kulima kwa msitu ikiwa watazingatia ile sheria ambayo iliwekwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
In terms of employment, saa zingine ukipanda miti,
Yeah.
lakini sana zaidi wanatakana wananchi washirikiane na idara ya misitu.
Ya misitu. Yeah, na mazingira.
Lakini sasa sisi kama CFA, vile amesema, hatuna uwezo ya kuajiri watu.
Yeah. Yeah.
Kisheria ni Kenya Forest Service ndio waajiri, inaajiri.
Service inaajiri watu. Yeah.
Unaona? Yes.
Sawa sawa, asante. Naweza kuona Carlson Kwema anasema those were there very resourceful, especially the Canon. Say hi to him. Carlson Ndiema anatuma salamu. Kipruto anasema watching live from Homa Bay, asante. Abraham Naibei anasema we need more factories, pia barabara ziundwe sawa sawa ili mazao zifike kwa soko, asante.
Nimesema hiyo.
Nafikiri hiyo tayari tulikuwa tumeweza kuzungumzia. Mankolo anasema uliza retired councillor rafiki yake Wasama ako wapi? Anafikiri hiyo mtaweza tu kutafuta mzee Wasama nyinyi, atajijibia mwenyewe. Kwa sasa yuko hapa labda. Aha, asanteni sana, thank you very much to all those that wameweza tu kutufuatilia kwa njia ya mtandao, njia ya Facebook. Labda wazo lako la mwisho na wasia wako kwa watu wa Mt Elgon.
Watu wa Mt Elgon,
Yeah.
la muhimu sana tukae kwa umoja, tusichukiane.
Yes. Yeah. Yes.
Na kama kuna wale watu wanataka kusimama, kila mtu apatiwe nafasi yake, na wale wanaponena ama wanapofanya campaign wafanye kwa hali nzuri, kwa mazingira ambayo ni mzuri, na hakuna haja kutukana kwa mambo ya campaign.
Yeah. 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 Yeah.
Tuweke amani mbele na umoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante.
Asante.
Basi asante sana. Yangu ya mwisho ni kueleza vijana, because you are the beacon of this section of this mountain.
Yeah.
Vijana, mjue the future is yours. Campaigns zitakuja, you are the majority. Andikisha kura, amua ule atakuwa kiongozi wenu. Nyinyi ndio wengi, so it's up to you to pick whoever you wish. Do your politics well, do your politics safely. Siasa yenu isikuwe ni mambo na vita, na msikubali kutumiwa na wanasiasa. Siasa ya Kenya imekuwa ni siasa ya pesa. Kama utachukua pesa chukua, lakini usipige mwenzako. Lakini kama wewe uko na integrity, utaki pesa ya mtu, mwambie asante kwa pesa yako, lakini niko na chaguo langu ambaye nitafanya. Kwa wazee, tupende vijana wetu, tujue wako na changamoto mingi, waweze kukubali kwamba nyinyi ndio wazee na pia nyinyi ndio mnaweza kuwapatia the future ya kesho. Kwa kina mama, you have a role to play as women of this mountain. You are the custodians ya ile tunaita hadhi ya watoto wetu, watoto wasichana, muweze kuangalia kwamba pia wanakuzwa na wanakuwa wamama ya kesho, ili tuwe na community ambayo inakuwa ya manufaa katika Mlima Elgon. So let us work hard as a community. We put our economic agenda on the table always so that we can be able to kutoa hii umaskini na pia kazi ambayo inakuwa changamoto kwa vijana wetu. I wish you all well. Thank you.
Yeah, thank you very much for this wonderful conversation. Nimeweza kuwa na Councillor Pius Muyei and retired Canon Simotwo Cheretwei that ameweza kutueleza mengi zaidi kuhusu what is happening in Mt Elgon. I'm aware hatujaweza kumalizia, but God willing, Mungu akipenda nitakuwa na hao wazee maybe in every weekend in 2 weeks time, so that they can always break down this to you people, kwa sababu wao ndio kuna the experience, especially the young people following Mzima Wells and all of you ambao mmeweza kufuatilia mazungumzo hii, tunawashukuru sana. Thank you for always tuning in and thank you for your wonderful feedbacks. Thank you for following through na asanteni sana. Always follow anytime you see the live updates. Tumekuwa live kutoka maeneo haya ya Kapsokwony. This one is the Guest House Hotel. Kuwakumbusha tena, maybe you are in Kapsokwony, unatafuta pahali pa kupata lunch yako, breakfast and supper. This one is the place. Wako na sehemu nzuri pia ya kulala. Unaweza lala. Labda umefika Kapsokwony umechelewa, uliza guest house ni wapi sehemu ambayo interview imeweza kufanyika. Thank you very much. Until next time, my name is Abel Kibet. Peace.
Thank you.
Thank you.
Umeend.
Basi imekuwaje?
Safi sana. Hata sasa sisi tume.